Lakini mheshimiwa mgeni rasmi wa hadhara hii, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Bwana John Mongella, waheshimiwa mashehe wa mikoa yote mlioko hapa, na mheshimiwa mbunge wetu ndugu yetu Mabula, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, itifaki itakuwa imezingatiwa. Nirudie tena kusema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhara yetu tulipanga leo walau saa 6 ndio tumemaliza yale mambo muhimu, na baada ya wazee hawa kusema, tutaingia kwenye swala la dufu, na tumesema kwanza tutaanza, wazee wakishasema, tutaanza na kasida kutoka Dar es Salaam, alafu tutakwenda kasida kutoka mikoani. Mfano Geita wamekuja na madrasa takriban 4 nimeambiwa, Simiyu na kadhalika. Hawa tutawapa kipaumbele waanze wao, alafu ndio madrasa zetu za hapa mkoani zitasoma, kwa sababu kasida tumekubaliana tusome mpaka mwisho, mpaka alfajiri, na hivi ndio wanafanya hata sehemu zingine. Kwanza tumswalie Mtume kwa mfululizo kama tulivyofanya leo, tumsimamie Mtume kiamu kama tulivyofanya leo. Hapa kila mtu anakuwa mwepesi kamaliza shughuli. Sasa baadaye ndio tutaingia kwenye furaha ya kumadihi Mtume. Sasa kazi niliyopewa ni watambulishe baadhi ya viongozi, maana tuna wageni wengi kiasi ambacho siwezi kuwataja wote. Kiwataja wote itakuwa kama halal badili. Kama nilivyosema, tunaye mkuu wa mkoa na mmemuona leo mkuu wa mkoa mara nyingi huwa anavaa kofia yake, lakini leo mwenyewe ananiambia leo ameamua kuvunja makabati. Kapiga kanzu yake, akija hapa mtamuona leo tofauti kabisa na ile kofia alovaa, mashallah, sio ya Kikondoa ile ya Kizanzibari. Lakini pia yuko mheshimiwa mbunge naye kafanya hivyo hivyo, anasema kavunja makabati, kanzu kwa koti la Kiswahili nzuri kabisa. Kwa hiyo tuna viongozi mbalimbali tulionao hapa. Tuna viongozi wetu pia, tunaye mkurugenzi wa jiji la Mwanza, yeye alifika mapema sana, yuko hapa. Lakini tunaye shekhe wa mkoa wa Katavi, Shekhe Mashaka Nasor Kakulukulu, simama hapo utoe salamu shekhe. Mpelekee mic pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia tunaye shekhe wa mkoa wa Geita, Sheikh Alhad Yusuf Kabaju. Juzi alikuwa na ugeni mzito wa mufti wa Tanzania na amechoka, ni mahaba ya udugu wetu na yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia tunaye shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh Mlewa Shaabani, alipata mtihani wa kuumia jana, Mwenyezi Mungu ampe afya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye shekhe wa mkoa wa Simiyu, Sheikh Mahmudu Kalokola.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye mwenyekiti, katibu wa umoja wa vijana BAKWATA Taifa Jubikiba, Sheikh Othman Zubeir, na huyu ni